Spika, nashukuru sana kwa kunipatia fursa ya kuanza huu mjadala. Nianze kwa kushukuru wizara kwa kufanya kazi nzuri. Vile vile nimshukuru Rais na timu ya serikali kwa mipango mizuri iliyotuletea. Mimi nitaanza hii ya mwaka mmoja, mpango wa mwaka mmoja ni sehemu ya miaka 5. Kwa hiyo kwa upande wangu niseme kwamba ninaunga mkono miradi yote itatekelezwa na hasa ya jimbo la Musoma Vijijini ikiwemo na barabara. Sasa Mheshimiwa Spika, kama ulivyosema na tunavyopaswa kufanya ni kutoa mapendekezo. Kwa hiyo nianze kwa kusema hivi. Kwenye mambo ya uchumi na maendeleo, ukitaka kupunguza umaskini popote duniani ni lazima uchumi ukue sio chini ya 8%. Na ndio maana ilani yetu ya CCM wale waandishi walikuwa ni wataalamu wazuri. Tumecheza na 6% mpaka 7% kwa muda. Tumeenda mbele, lakini wataalamu wanasema usiwe chini ya 8%. Na ukitaka kwenda kama China ilivyofanya toka miaka ya 80 mpaka leo hii, ni lazima uchumi wako ukue kwa zaidi ya 10% na sio chini ya miaka 10-20 ndio unaweza kuwa nchi yenye kipato kikuu. Kwa hiyo sisi Tanzania, na mchango wangu mimi ni namna gani tutafanya tuendelee kuwa nchi ya kipato cha kati. Na ndugu zangu, kipato cha kati, waheshimiwa wabunge, kuna madaraja mle. Kuna lower middle income, ndimo sisi tumo. Na hii unakuwa na pato ambalo ni kati ya dola 1,026 mpaka dola 4,035. Ndio maana mpango wa pili ulikuwa unasema Tanzania twende kwenye GDP per capita ya dola 3,000. Tulitegemea hivyo kama miaka ya nyuma huko. Sasa sisi tumeingia tukiwa na dola 1,122 na sasa hivi tuko watu milioni 60. Tukifika mwaka 2025 tutakuwa watu takriban milioni 70. Sasa tuchukue kwamba pato letu la mmoja mmoja GDP per capita iwe ni dola 1,200. Manake tatizo la kubaki kwenye 1,100, uchumi kitetereka kidogo tu unaanguka chini. Unarudi kuwa kwenye nchi ya kipato cha chini. Ndio tatizo lake. Kwa hiyo sisi waheshimiwa wabunge tunapaswa kuishauri serikali tuzidi kwenda mbele. Kwa hiyo tukiwa na pato la 1,200, Mheshimiwa Mwenyekiti Spika, kwa watu milioni 70 tunapaswa kuwa na GDP ya dola za Kimarekani bilioni 68. Sasa hivi tuko 50. Tukisema tunasogea kidogo ili tubaki pale katikati, twende kwenye GDP ya 1,500 GDP per capita. Ukizidisha kwa 70, tunapaswa serikali yetu na sisi wote tuwe na GDP ambayo iko kwenye dola za Marekani bilioni 105. Angalia hiyo safari kutoka dola GDP ya dola bilioni 50 kwenda 84 kwenda 104, sio kazi nyepesi, lakini tunaweza kwenda huko. Kwa hiyo mimi mapendekezo yangu, tufanyeje tuwe na uchumi unaokuwa kwa zaidi ya 8%. Kingine cha kuweka maanani ni kwamba daima Na nashukuru ripoti imeweka maanani kwamba sisi ni sehemu ya hii dunia na kwamba tutauza bidhaa zetu kwenye soko la dunia. Hiyo muhimu sana. Na kwenye mambo kama haya lazima ujilinganishe na mwenzako. Na mimi nimechukua nchi mbili tu za kujilinganisha nazo. Nimechukua ya kwanza Kenya, jirani yetu. Yenyewe GDP per capita yao sasa hivi ni dola 2075. Kwa hiyo hata wao wakiumba hawawezi kushuka mpaka dola 1025. Mwaka 2025 GDP ya Kenya itakuwa dola 2593. Lazima tushindane nao. Wao wamefanyaje? Mfano mwingine niliouchukua ni Seychelles. Nimechukua Seychelles kwa sababu wanaojua historia ya nchi yetu, miaka ya 80 bila serikali yetu, bila wanajeshi wetu kwenda Seychelles, hali ilikuwa mbaya sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, GDP ya Seychelles kwa kifupi ndio ya kwanza kwa bara zima la Afrika. Lakini tuliwasaidia, tuliwapigania, wametuzidi. GDP yao sasa hivi ni dola elfu, GDP per capita ni dola 12,233. Na mwaka 2025 GDP yao itakuwa GDP per capita itakuwa dola 18,812. Ni kwamba Seychelles itakuwa ni nchi tajiri, itakuwa kwenye higher income. Higher income ni lazima uvuke dola GDP per capita iende zaidi ya dola 18,000. Sisi tusie
Wale Mheshimiwa Profesa, wale hatuwawezi manake ka population kao
hapa GDP per capita ni
hata 300,000 hawafiki.
swala la hesabu mwenyekiti. Ni kama machungwa, ni hesabu, ni ratio. Ni gross national income divided by the population. Kwa hiyo haina lazima ulinganishe tu. Hiyo ni hesabu, ni ratio. Ratio ni ratio. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hivi, tutafikaje huko na tutabakije huko? Pendekezo langu la kwanza, kama mpango unavyosema, uzito wote tuweke kwenye kilimo. Pendekezo la kwanza kabisa. Kilimo, kwa sababu kwanza tuna tatizo la ajira, tutalijibu kupitia kwenye kilimo. Pili, tunahitaji malighafi kwa viwanda vya ndani na vya nje, tutapata kwenye kilimo. Sasa kwenye kilimo hapo tunaendaje? Cha kwanza kabisa nilimsikia Mheshimiwa Naibu Waziri alijibu vizuri. Waheshimiwa wabunge na serikali, mahala pa kuanzia pa kwanza ni swala la mbegu. Na hili swala la mbegu ni swala ambalo duniani sasa hivi biashara yake ni bilioni 45. Bilioni 45 dunia nzima. Na India inajitahidi katika hizo bilioni 45 inachukua 2. Kwa hiyo sisi mahitaji ya mbegu lazima tuyatatue, na tunayatatua kwa kuzalisha mbegu zetu, na tunayatatua kwa kuwekeza kwenye utafiti. Waheshimiwa wabunge, kwa miaka mingi walioko kwenye science na mambo ya uchumi ya dunia, tumeona uhusiano mzuri uliopo kati ya ukuaji wa uchumi na utafiti unaofanyika ndani ya nchi hiyo. Haiwezekani, haijawahi kutokea, labda iwe kwa miujiza, na miujiza huwa haipo, kwamba wewe hauwekezi kwenye utafiti ukaja kuitawala hii dunia. Haiwezekani. China na Marekani wanapambana kwa ajili ya utafiti. Kwa hiyo mwenyekiti, hilo ndio pendekezo langu la kwanza kwenye upande wa kilimo. Na hapa bado nadhani
Baada dakika 5 za mwisho.
Basi sasa ukiacha hizo, nimechukua mazao ambayo lazima tuwekeze sana kwa sababu yanaliwa sana duniani. Tunaweza tukalima kila kitu, lakini tulime mchele ambao 50%, zaidi ya 50% ya watu wote duniani ambao sasa hivi tuko 7.8 bilioni wanatumia mchele kama chakula kikuu, staple food. Cha pili ni ngano, nayo zaidi ya 50. Cha tatu ni mahindi. Mahindi ni chakula na kwenye viwanda. Na cha nne nimechagua muhogo kwa sababu una matumizi zaidi ya 100 na unatumika sana viwandani. Kwa hiyo kwa pendekezo langu kwa sekta ya kilimo, tuzalishe mazao ambayo wananchi wengi duniani wanayatumia, ambayo ni mchele, ngano, mahindi na mihogo. Ukiacha kilimo kwa ajili ya muda, cha pili ninachopendekeza Mheshimiwa ni nishati. Mimi naenda kwenye hela nyingi. Mimi naenda kwenye hela nyingi, sio hela ndogo ndogo. Nishati ni lazima tuzalishe umeme kutoka vyanzo vingi. Vyanzo vyetu sasa hivi ni maji na makaa ya mawe. Lakini tumejenga transmission lines za 40 kV za kupitisha umeme kwenda Kenya mpaka Ethiopia, kwenda Zambia mpaka soko la SADC huko 400 kV. Zile lines, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinaweza kupitisha megawati 2000 kwa mpigo kwenda au kurudi. Kwa hiyo eneo jingine ambalo litatupatia fedha nyingi.
Mheshimiwa Bashe, rudi ulikotoka.
Kwa hiyo eneo ambalo,
Rudi ulikotoka, umemkatiza profesa. Endelea Mheshimiwa Profesa.
kwa hiyo umeme huu tuutoe kwenye maji, tuutoe kwenye gesi, tuutoe kwenye makaa ya mawe coal, alafu na renewables, solar, wind, geothermal na nini. Lakini kwenye coal hatuna hata megawatt moja. Lakini tulianza mjadala tukaambia dunia kwamba sisi hatujachafua mazingira kwa sababu sio tu per capita, yani pollution yetu kwa kila mtu ni 0.22 tons per person per annum. Huwezi ukalinganisha na China na Marekani ambayo ina zaidi ya tani 10. Kwa hiyo eneo la pili la sisi kupata fedha nyingi, umeme uwe mwingi, bei itashuka nchini, viwanda vitazalisha kwa bei ya chini, lakini tunataka vile vile tuuze umeme nje. Eneo jingine ambalo naligusia ni LNG, liquefied natural gas. Tuna gesi kule baharini karibu 57 TCF. Ni lazima tuharakishe ili tuweze kupata hizo 15 million metric tons per annum ambazo tumepanga kuzalisha pale Lindi. Sasa hii LNG itatusaidia sana kuleta fedha nyingi ndani ya nchi. Na ukichukua nchi kama Qatar, nimechukua mfano Qatar haina uchumi mkubwa wa kutegemea mazao, inategemea gesi tu, na yenyewe GDP per capita ya Qatar ni zaidi ya dola, ni dola 52,000. Ni among the top 10 in the world GDP per capita ya Qatar, na wana depend on gas. Kwa nini sisi gesi yetu isiharakishe huu uchumi na hizi pesa za mipango yetu tunayoifanya? Na tulipanga kuzalisha ule wa kuzalisha, yani 2 trains, maeneo ya kuzalisha. Qatar wana 14 trains, hatuwezi kushindana nao. Lakini wenzetu Msumbiji sasa hivi wamejipanga, watazalisha train moja 13 million metric tons per annum, alafu na nyingine itaenda mpaka 43. Tatizo la Msumbiji wakitutangulia ni kwamba wataweka mikataba ya muda mrefu na nchi ambazo sisi tunataka nao kwenda kuuza gesi. Kwa hiyo lazima tushindane na Msumbiji. Eneo jingine ambalo nimelileta, nadhani na muda wangu, nimechukua kwenye fedha nyingi tu. Nilimsikia yule mheshimiwa mbunge wa Rukwa akiongea, mwenyekiti, gesi ya helium.
Sasa hivi duniani ilikuwa inazalishwa kwa wingi Marekani kule Texas na Oklahoma, wakaingia nayo vita ya kwanza, ya pili inaanza kupungua duniani. Mahitaji ya helium ni karibu.
Asante sana Profesa, nakushukuru sana.
Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema kwamba hii gesi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo tunayo nyingi sana kwa makisio ya awali ya wale vijana wa Oxford ni kwamba tuna 2.8 billion cubic feet na sasa hivi soko la dunia ni 6 billion. Kwa hiyo tunaweza kusustain soko la dunia kwa miaka kati ya 20 mpaka 30. Hatutakuwa na tatizo la kung'ang'ana na uzalishaji mdogo mdogo wa viazi. Asante mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana Profesa Sospeter Muhongo, tunakushukuru kwa sababu umetuwekea msingi wa mjadala wetu, na watakaofuata wataona kwamba sasa tunajadili namna ya kuboresha mpango wetu, na mwisho wa siku tuone vipaumbele ni vipi. Basi pamoja na mambo mengine tutajadili in that line.